Rafiki yangu, ngoja utakapofika nyumbani tutazungumza na kila kitu kitakaa sawa. Kuna kitakachoharibika sababu wewe ni mwanaimaa hii, sio? Unanielewa?
Nakuelewa rafiki yangu.
Mdogo wangu, siku zote unapokuwa kwenye mapambano, akili yako inabidi iwe kwa adui yako, na hata macho yako uwe unamtazama adui machoni, hata pale anapofanya hatua piga kwenda mbele.
Ndio kaka.
Heshima yako.
Mwene umali wafufu misozi nafumba nyagufa sibalile nao balila sibagalula mulikizenga majubu bitale. Nimepokea vijana wangu, hakika nyie ndio vijana wangu. Malkia, tuna mashujaa katika himaya yetu.
Vijana wetu ni mashujaa.
Hii ni ishara ya upendo na furaha kwa kile ambacho umenifurahisha mzazi wenu. Lakini mwanangu Kilonzo,
Ndio chifu.
ninaomba umuue mdogo wako.
Zinduna rafiki yangu,
Niambie.
najua moyo wako unavuja damu, na hapo ulipo una kisasi kikubwa sana ambacho nataka kukilipiza. Ila usijali, mama atakusaidia, maana najua machungu unayoyapitia wewe ndio unayopitia mimi. Nikikumbuka kifo cha kakaangu, na pia hapo nyuma chifu alifanya mambo mengi sana mabaya, yanazidi kunipa uchungu. Nikijumlisha nayo kwako, na nazidi kuniumiza zaidi. Ila usijali, mama atakusaidia na kila kitu kitakaa sawa.
Nitashukuru sana.
Mama, mama, mama.
Mwanangu Kilonzo, muue mdogo wako, sio mtu mzuri, ni adui yangu wa baadaye huyu. Muue!
Chifu, siku zote amri yako haipingwi, ila leo naomba nipinge amri yako. Siwezi kumuua mdogo wangu kwa sababu ninampenda.
Naomba upanga. Kijana wangu, ninayekupenda, sijawahi kukuchukia hata siku moja.
Ndio mama.
Shika. Muue wewe. Huyu atakuja kusababisha aniue mimi na ndugu yako.
Ah! Hapana mama. Nakuheshimu na nakutii sana mama yangu. Ila kwa hili sitoweza kulifanya. Nampenda sana kaka yangu.
Heshima yako
Na pia.
mama. Huyu ni rafiki yangu, anaitwa Zinduna. Rafiki yangu huyu ana kisasi kubwa sana ndani ya moyo wake. Hapo ulipo moyo wake unavuja damu, lakini nimeona kuna mtu anaweza kumsaidia zaidi ya mimi na wewe.
Maana nyoka kwasa ni nyoka ambaye tunamiliki sisi wenyewe. Anaweza akazuru himaya nzima, lakini ambaye umempa kinga wewe hawezi mtu yote akamzuru.
Usijali mwanangu, nitamsaidia. Acha nikachukue dawa ndani.
Zinduna rafiki yangu, usijali, mama atakusaidia.
Nashukuru rafiki yangu kwa msaada wako.
Mama atakusaidia.
Mwanangu Zinduna, dawa hii nakukabidhia, usije ukazulika nyoka kwasa, ila dawa hii kawape ndugu zako na wadogo zako.
Asante mama.
Sharti yake ikifika mnafunga nguo. Mimi niko ndani.
Asante mama.
Rafiki yangu, nakushukuru sana rafiki yangu, na kuahidi tutaungamana mimi na wewe kulipiza kisasi.
Usilie, mi naomba nikusindikize ili ndugu yako asije akakutafuta, maana hajui ni wapi ulipoelekea.
Sawa.
Heshima yako chifu wangu.
Nimepokea. Mlinzi, na mbona uko hapo peke yako na hali ya kuwa ningewacha wawili?
Sawa chifu wangu. Ulitoa amri ya kwamba tukakate migomba uikute katika himaya. Hivyo mwenzangu ametangulia kwa ajili ya kutekeleza jukumu ambalo umetuachia chifu wangu.
Basi sawa, tunaweza tukaondoka.
Chifu, ni nini maana hii uliotuambia? Kipenzi changu, la azizi wa moyo wangu, hakika wewe ni mwanamke wa thamani sana katika himaya hii yote.
Ndiyo.
Nimekuona wewe peke yako. Ni kuahidi tu mpenzi wangu, wewe ndio utakuja kuwa malikia wa himaya hii. Ndiyo, ni lazima uje kuwa malikia kwenye hii himaya, sababu nakupenda sana.
Natamani sana hiyo siku ifike niwe malkia wa hii himaya. Nitafurahi sana.
Hakika wewe utakuwa malikia kwa sababu nakupenda sana. Umefanyika kuwa chaguo sahihi sana kwa maisha yangu, na nadhani muda umeenda sana. Acha nikuruhusu uende nyumbani na mimi nirudi kwenye himaya, ila ingekuwa vizuri mlinzi akusindikize.
Sawa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Zinduna rafiki yangu.
Niambie rafiki yangu.
Tangu nimekuja hapa mdogo wako sijamuona.
Mdogo wangu yupo. Si unajua ni mtembezi yule.
Kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Kitu gani hicho rafiki yangu?
Kuna mkaka nampenda sana kwenye hii himaya.
Mkaka yupi wewe?
Anaitwa Mtumwa Jeuri.
Oh.
Nadhani unajua taarifa za nyoka kwasa kwenye hii himaya. Ninachotaka mimi, nahitaji nimsaidie jinsi ya kumpa kinga. Lakini nawaza Itamfikiaje hiyo kinga?
Shoga yangu, lakini si unajua katika imani yetu kuna nyoka mkali sana.
Tena umenikumbusha rafiki yangu. Tunatembea lakini hizi kinga tulizofungwa sina imani nazo hata kidogo.
Kweli shoga yangu, tuwe makini.
Umenikumbusha mambo ya nyoka. Sitaki hata jani liniguse.
Ndio ushakuwa muoga. Kwa makini.
Sawa.
Usijali rafiki yangu, mimi ninaweza kusaidia. Unatambua fika nina uchawi wa macho. Yoyote yule nikimtazama lazima anipende. Hivyo basi, ondoa shaka, niko pamoja na wewe, nitakusaidia rafiki yangu. Ila ukitaka nikusaidie na mambo yako yakae vizuri, itabidi tupate sehemu yenye maji ambayo yanatiririka, ndipo nitaweza kusaidia.
Zinduna, kwa hilo nikutoe hofu, wala hakuna shida. Kwa mtu ninayempenda nitafanya kila kitu, nitajitahidi mpaka tupate hiyo eneo ili tuwe tukafanya hivyo vitu.
Usijali rafiki yangu, kuhusu swala lako ondoa shaka kabisa, niko pamoja na wewe.
Nimekuamini na ndio maana nimekuambia hii siri.
Ni kweli rafiki yangu, unatakiwa upambanie penzi lako. Niko pamoja na wewe.
Asante.
Kazi kama zote zinanisubiria mimi.
Ila tuangalie nyumbani usijali. Sawa.
Sawa.
Utapumzika.
Sawa.
Nini? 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 Nini?
Nyoka!
Nyoka!
Rafiki yangu Marisela, nimekuleta hapa kukabidhi nguvu zangu. Ukimaliza kuzifanyia kazi, naomba unirejeshee nguvu zangu.
Rafiki yangu Zinduna, nakuahidi nikishamaliza swala langu tu nguvu zako nitakurudishia.
Sawa.
Baba, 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 nyoka baba, baba nyoka, nyoka baba.
Nini? Nyoka? Nyoka gani?
Nyoka kwasa baba, Mangezi, Mangezi kang'atwa baba.
Amekuaje?
Kang'atwa, kang'atwa na nyoka.
Kang'atwa? Nyoka? Nyoka kwasa?
Ndio baba.
Wewe hajakuzuru?
Hapana baba, hapana.
Hajakuzuru?
Hapana, hajaning'ata.
Oh mwanangu, nyoka twende ndani.
Nikiwa nimekanyaga maji haya, nikukutazama usoni, ninakuwa nimekupa nguvu zangu. Ila nikiwa nchi kavu, nikikutazama usoni, ninakuwa nimesha kuloga. Hivyo basi, naomba usije kumwangalia mwanamke wa aina yoyote kwa kumkazia macho, maana atapata madhara makubwa sana.
Nimekuelewa Zinduna rafiki yangu. Nitahakikisha kila kitu ulichoniambia nitafanya vile vile.
Sawa rafiki yangu, mpaka hapo nadhani utakuwa umenielewa. Nenda